A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote anayotumiminia ya Rabbi, na kwa huu mwezi mtukufu tunamwomba tujalie katika wale waliofunga kwa amri zake na mambo yake. Tusiwe ni wale tu tuliokaa na njaa na kiu halafu tena tukapoteza yote mazuri tuliyoyafanya. Mwezi unakwenda, siku zinashuka, ndugu wapenzi. Tumeshaziacha tulizoziacha na zimekwenda na mambo yake. Maana kila siku ya umri wetu ikiondoka, imeondoka na yale mambo tuliyoyafanya, yawe mazuri yawe mabaya, kila mmoja anajijua nafsi yake. Na huu ni mwezi mtukufu sana sana sana, hakuna asiyejua, hata waliokuwa sio Waislamu lakini wanaupa heshima sana mwezi wa Ramadhani, wanaujua ni vipi. Lakini inasikitisha kuwa baadhi ya watu katika Waislamu basi huu mwezi wameuchukulia vingine. Na kila siku tunakumbushana, na wala Mwenyezi Mungu asitujalie kusahau wala kuchoka kukumbushana. Kama alivyotuambia, ukumbusho unamfaa muumini. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, tutazungumza kidogo kukumbushana wakati wako katika Ramadhani. Tunajua nini wakati? Tukizungumzia juu ya wakati, tunazungumzia juu ya umri, wakati tutakaoishi duniani, umri wetu. Sio wakati kwa kuwa ni sasa ni saa ngapi wala ni jumaa ngapi wala vipi. Lakini Uislamu ukizungumzia wakati, unazungumzia maisha ya huyu binadamu, maisha yake vipi anavyoyaendesha. Maana kama tunavyojua tumeletwa duniani kwa ajili ya kazi maalum, tufanye hiyo kazi siku, kila mmoja na siku yake, kazi yake ishakwisha, ashafanya ya kutosha, Mwenyezi Mungu anamchukua. Hatukuja duniani sote pamoja na wala hatutoondoka sote pamoja, lakini baada ya kufa, saa ya kufufuliwa, tutafufuliwa sote pamoja. Waliokufa tokea Nabii Adam alayhi salam mpaka mtu wa mwisho atakayekufa na kiama kikasimama. Kwa hivyo wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini kila siku tunazungumzia wakati ambao ni umri wetu na yale tunayoyafanya, lakini fi Ramadhani kwa sababu kuna mengi mazuri. Na Ramadhani ni mwezi tu mmoja, ayyam maadudat, siku chache, na zinakwenda haraka kama tunavyosema kila siku, masiku yenda, masaa yenda, lakini nataka tukumbuke kuwa ni umri ndio unaokwenda, ni umri. Maana kesho watakaojaliwa kuamka wataamka, wataendelea na maisha, na waliokuwa siku imefika wataondoka kama walivyoondoka wenzetu. Kwa hivyo wakati fi Ramadhan tusiupoteze, ndugu wapenzi. Sio lazima wewe masaa yote 24 usiku mchana wewe umekaa na mashaf au kujua msala, la, sio hivyo. Ibada tunakumbushana ni kila unalolifanya kwako ni ibada, unalolitizama ni ibada, unalolisikiliza ni ibada, unaloliendea ni ibada. Kwa hivyo wakati katika Ramadhani au wakati fi Ramadhan, masaa katika Ramadhani ni vipi tunayatumia? Tunasikiliza yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunayazungumza yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata kitu kitoka tunakwenda kule tunakokwenda kuna mridhi, huenda yakawa ni masaa yetu ya mwisho, ndio umri wetu umekwisha. Kwa hayo tunayoyafanya ya mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si muhimu binadamu kuishi na kufanya mengi, lakini hisabu iko kwenye amali ya mwisho atakayoondokea huyu mtu. Huyu binadamu kabla ya kufa, kabla ya kuchukuliwa roho yake, alikuwa wapi? Anafanya nini? Anasema nini? Yuko na nani?
Basi kile kitendo cha mwisho ndio kile ambacho kitakuwa na hisabu. Ndio maana tunaomba husnul khatima kila saa, tufe tuko kwenye mambo yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, sio yale yanayoturidhi sisi. Mara nyingi yanayoturidhi sisi yanakuwa kinyume na sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo wakati fi Ramadhan unaswali, unasoma, unafanya adhkar, unazungumza, unalala pia. Maana binadamu maisha yake lazima yapangane hivyo, hawezi kuwa atafanya kitu kimoja masaa yote. Lakini tukumbuke huu wakati tunautumia vipi. Usiseme napoteza wakati kwa kutizama kitu kwenye TV, labda nusu saa, saa moja. Nilisema tulivyoanza kusema istikbali ya Ramadhani, tukasema haya mambo tutie nia kuwa tutayaacha na tuyaache kabisa, ya kutizama tizama vitu ambavyo vinatupotezea taimu zetu na umri wetu. Unaweza kupika na huku unamdhukuru Allah, una mambo mazuri, na chakula chako kitakuwa na baraka, na ndani ya nyumba kuna malaika wamejaa, wataitikia amin. Na watoto pia tuwafundishe vipi kupitisha wakati wao wakiwa nyumbani, kwa masaa wako nyumbani. Sio unawafungulia TV na kuwapa iPad na telefoni chezea, maanake mimi nataka kulala, mimi nataka kupika, sitaki unikere, sitaki ufanye fujo. Watoto tunavyowalea ndivyo wanavyokuwa, wanakuwa na wao wanakuwa mambo yao yote wanategemea yale ambayo wewe unayofundisha. Kwa hivyo hata watoto tunaweza kukaa nao, wewe ikiwa unasoma Qur'ani na wewe waweke na vijuzu vyao, sura wanazozijua. Wewe unafanya adhkar, kaa nao, waambie sasa hivi tufanye adhkari hivi na hivi, hususan time ya jioni kabla ya adhana ya magharibi, alau kwa saa, alau kwa nusu saa. Tuwakusanye watoto ndani ya nyumba. Huu ni wakati muhimu sana na mzuri sana kwa kila siku. Je, ikiwa Ramadhani wapenzi, tuwakusanye watoto, tusiwaache kwenye ma TV au nje wanacheza mipira, wanapigana, wanafanya fujo. Wanataka kusaidiwa watoto, wanataka malezi, wanataka kuwa na mtu anayekuwa anawashughulikia. Ni watoto hawa wameitwa. Kwa hivyo wakati wetu fi Ramadhan, katika Ramadhani, uzidi kuwa mzuri na uzidi kuwa wenye maana na wenye faida. Tutakwenda jutia ni ile time tulikuwa sisi tulikaa tukawa tumeshughulika na mambo ya dunia na kugombana na kusengenya na kusema na kupekua na kufitini. Ule wakati utaujutia ukiona mangapi mabaya umeyapata kwa ajili ya wakati ulioupoteza. Tumeharibu mengi zamani, tumefanya makosa, na mpaka hivi binadamu pia anaweza kufanya makosa, lakini madhali Uislamu unatupa fursa ya kutubu na kurudi kwa Allah, hiyo ni fursa tusiache. Na huu mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu rehema zake ni nyingi sana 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 kuliko kila siku. Maghfira yake ya kutusamehe ni mengi sana, msamaha wake ni mkubwa, huwezi kuufikiria. Na wanaotolewa kwenye moto fi Ramadhani, wanatolewa watu kwenye listi ya motoni kila siku. Usiku tusiupoteze vibaya. Tumeshasali maghrib, tunakula kidogo, tunangojea al-Isha, wakati wetu tunautumia hivyo na ndio umri wetu. Tunasali tarawih ikiwa ni msikitini au nyumbani. Na watoto tuwahimize waliokuwa wakubwa, wa kiume nao kwenda msikitini tuwahimize waende, na wa kike wako nyumbani tusiwache wakajifungia vyumbani na kuangalia mambo yaliyokuwa sio na kufanya vitu ambavyo sivyo. La, wana durusi zao za madrasa, ma mushkila wafanye za skuli, lakini hawatofanya masaa yote hayo. Tukimaliza kusali tarawih tunaweza kukaa tukasoma Qurani kidogo, tukazungumza kidogo, halafu tulale mapema. Wakati fi Ramadhan usiku tulale mapema, tusifanye zile kesha za ambazo hazina mpango. Mwenyezi Mungu kawasifu watu wa usiku, lakini watu wa usiku gani?
Ni wapi hao waliosifiwa? Ni wale wenye kufanya ibada zao, ni wale wenye kuacha vitanda vyao. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Ni wale ambao wanaacha vitanda, maana ulilala mapema alafu ukaweza kuamka sana usiku ukafanya ibada. Ikiwa kila siku unaamka 1 hour kabla ya adhan alfajr, hivi sasa tuamke kidogo mapema zaidi, masaa mawili, masaa matatu, hakuna ubaya. Baada ya shuruk kidogo kuna nafasi utalala, hukupata pale mchana kidogo utalala upumzike. Lakini hii fursa tusiache, maana hatujui kama tutaumaliza mwezi. Lakini tukianza mambo vizuri kwa spidi nzuri, basi mpaka mwisho tutakuwa na spidi nzuri zaidi na nguvu zaidi. Tusihangaike na mambo yaliyokuwa hayana maana tukapoteza wakati. Wallahi ni siku chache sana sana sana. Kama vile ukisafiri wewe ukiwa uko holiday, ukienda mahala popote wewe utasema mimi nasafiri mwezi na kwenda mahali, lakini utaona masiku yanakwenda mbio, mara umesharudi unasema ijaza yangu imekwenda mbio. La, haikwenda mbio. Masaa hayendi mbio, tunaokwenda mbio ni sisi binadamu. Wala dunia haikimbii, tunaokimbia ni sisi binadamu. Kwa hivyo tukimbie kwenye kheri, twende kwenye kheri, tuzikimbilie khairat, tuyaache mabaya. Mbio zetu ziwe mbio ambazo zinamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana hatukuambiwa tulale wala tukae. Ibada pia ni kwenda ukawatembelea wagonjwa, ukenda ukaona watu wengine, jamaa kuamkia, majirani, hakuna ubaya. Hii ndio Uislamu ulivyotufunza. Lakini iwe muhimu masaa yako unayotumia kwa kupata ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake. Na huenda anasema yakawa ni stepu zetu za mwisho. Hii Ramadhani tokea ianze, wenzetu wangapi wameshakwenda mbele ya haki. Kwa hivyo na mimi na wewe hatujijui, kwa hivyo tusipoteze masaa. Hata unakaa unafanya kazi zako za mkono, huzungumzi na mtu, ulimi huo unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila dhikri tunajua vipi inalainisha nafsi. Kumtaja sana Mwenyezi Mungu kunalainisha hii nafsi ambayo imekuwa ngumu sana, subhanallah. Kwa hivyo ndugu wapenzi, wakati fi Ramadhan sio wakati saa 10 saa 11, ni umri wetu, ni masaa yetu yanapungua katika umri wetu, katika siku zetu za duniani. Kama vile ulivyoingia shule ukasoma, mwisho ukafika darasa la 12 na ulianza darasa la kwanza ukaona miaka haitakwenda, lakini mara ukajikuta umemaliza darasa la 12 na unaendelea kusoma unamaliza, ukajikuta unafanya kazi, ukajikuta umeoa, umeolewa, umezaa, umejukuu. Yote ni umri unakuisha. Tusiseme siku zenda mbio, umri unakuisha, lakini tunaumaliza vipi? Maana tutakwenda ulizwa katika masuala tutakayoulizwa kesho na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni umri wetu tuliutumia vipi. Yeye anajua mambo yote, lakini anataka sisi wenyewe tutoe ushahidi. Umri wako uliutumia vipi? Maisha yako uliendesha vipi? Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kutumia wakati wetu ambao ni umri wetu kwa mambo yanayomridhi Allah, sio mambo yanayoturidhi sisi au kuwaridhi watu. Walhamdulillahi rabbil alamin.